Kila kitu ya mwanamke mpaka mwili imewekwa ya kugojea.
Kupokea tu.
Kupokea tu. Sio kupeana, kupokea. Na hapo ndio watu wote wamepotea wakisema gender equality. Na hiyo ndio shida. Na bado hatujaingia kwa shida, tunaelekea sasa kuingia.
Kipindi fulani ulikuwa unakiongea kwa vernacular, lugha ya Kikuyu, na ukaongea kidogo kuhusu uongozi wa mwanamke ambao hauistahili kabisa.
Hata kidogo. Kwa sababu ndio Wakenya wameanguka, na Kenya ni nchi ya Mungu. Kenya ni nchi ya Mungu. Wacha ulimwenguni, hata kwako kwa nyumba. Siku ile utasikia bibi yako ndiye ako na msemo, wewe ni kwisha. Biblia inasema mwanaume ni kichwa ya mwanamke. Na Mungu hawezi kujidanganya. Mungu hawezi kujidanganya. Hapa Biblia inasema Paulo akanena akasema wanaume na wainue mikono yao ili waitise mbinguni ile kitu kinastahili kufika duniani. Wanawake waweke mikono yao waigoje. Nikuvuse hapo. Hapo ndio umeuliza.
Hapo ndio nimeuliza.
Kila kitu ya mwanamke mpaka mwili imewekwa ya kugojea.
Kupokea tu.
Kupokea tu. Sio kupeana, kupokea. Na hapo ndio watu wote wamepotea wakisema gender equality. Na hiyo ndio shida. Na bado hatujaingia kwa shida, tunaelekea sasa kuingia. Makanisani mingi wanawake ndio wanawekelea wanaume mkono. Na pale tumesikia katika hii kasi imekuwa hivi. Hii mtu yote mwanamke akiwekelea mwanaume mkono hivi, amekaa kama yeye siku 7. Atapelekewa nani kama aliwekelea mwanaume mkono? Na mwanaume ndiye anatakiwa kupelekewa ile kitu. Apelekee mwanamke, amwekelee mkono. Achukue mtoto, sio mwanamke. Mwanaume hawezi, mwanamke hawezi saa apokee mtoto na ambariki. Na ndio umeona saa hii kanisa za siku hizi, unaweza ona kanisa iko na watu wangapi? Matano. Mchungaji hana watu wengine. Yeye analisha hizo 5. Hizo ndio anakunywa maji yake. Na yeye ndiye anachinja, na yeye mwenyewe ndiye anakula. Kwa hivyo hiyo ng'ombe mpaka ngozi hakuna. Inakuliwa, inakuliwa, inakuliwa. Akikuta pale pengine imekuliwa. Kwa hivyo saa hii, wacha nikwambie, wale watu wengi sana wanakutana kwa church ni ngozi tupu, hakuna nyama. Wamekuliwa, wamebaki nyama tupu, ngozi tupu.
Nafasi ya mwanamke ni nini? Kwa sababu unaona ukiongea venye unaongea hivi unakuwa adui ya kina wanawake wengi sana.
Wao wanaweza ona hivyo. Hata nikwambie mimi ni bishop sasa. AKA Kaende Bishop.
Kaende, Kaende.
Na niko na miaka 10 tangu niwe bishop. Nimekuwa pastor miaka 32. Nimekuwa driver wa basi miaka 30. Ni kitu gani sijaona? Ni kitu gani naweza ongeleza ambaye sijui?